Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na moja kati ya posti ambayo ameweza kuiposti Hamisa Mobetto kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Hamisa Mobetto akiwa huko Marekani amekuwa akialikwa kwenye pati nyingi sana ambazo zinafanyika huko. Hata usiku wa kuamkia leo, kwa mujibu wa kile ambacho amekiandika Hamisa Mobetto, alihudhuria moja kati ya pati ambayo alipewa mwaliko na aliweza kukutana na mastaa wengi kweli kweli kwenye pati hiyo. Hamisa akiwa huko Marekani amekuwa ni mtu wa kujiachia, amekuwa ni mtu wa bata, amekuwa ni mtu wa mialiko mingi kweli kweli. Kama mnakumbuka, Hamisa Mobetto aliweza kualikwa kwenye matamasha mbalimbali, kwenye tuzo mbalimbali ambazo zinafanyika huko Marekani. Lakini kwa wakati huu Hamisa Mobetto, moja kati ya posti na ujumbe ambao ameweza kuandika kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, inaonekana hapa aliweza kuhudhuria moja kati ya pati ambayo alikutana na mastaa wengi kweli kweli wa huko Marekani. Sasa Hamisa Mobetto yeye baada ya kuposti picha hizo hapo ambazo anaendelea kuzitazama hapo akiwa kwenye pati hiyo, aliweza kuandika moja kati ya ujumbe safi kabisa akisema kwamba usiku wa ajabu kwenye sherehe ya awali ya BME huko LA, yani Los Angeles. Nashukuru kukutana na vipaji vya ajabu kama hivi. Yani anashukuru kukutana na vipaji vya ajabu kama hivi. Asante kwa mwaliko, akawashukuru ambao wamemwalika. Nishati ya LA haiwezi kulinganishwa. Naambiwa kwamba vibe la LA, energy ambayo LA wanayo huwezi ukaifananisha na watu wengine. Hamisa Mobetto ameweza kuwashukuru wale wote ambao wamekuwa wakimwalika kuhudhuria kwenye pati hii, kwenye pati mbalimbali. Lakini hapa akamalizia kwa hashtag Los Angeles, hashtag Hollywood, hashtag BME. Waandaaji sasa wa pati hiyo walikuwa ni BME. Lakini mashabiki mbalimbali wameweza kuandika maoni yao mengi kweli kweli. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba harudi mpaka Krismasi. Unaambiwa Hamisa Mobetto harudi Tanzania mpaka Krismasi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ukimwona Mange naomba umpige hata singi kwa niaba yangu, shoga yangu, asante. Lakini hawa ni makorokocho. Akaja akasema kwamba siku Insta ikiweka moment za voice, haki ya Mungu, sitasema kitu. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba wow, umejua kuliwakilisha taifa. I write that Traveler Jackson. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kama ulikuwa unajua Traveler atakuwepo, si ungesema mimi ni house girl wangu, ni house girl wangu, so sijui alimaanisha nini huko. Last week nilikuwa huko Bati, naoni nipo Tanzania my baby. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Hamisa and the Traveler. Lakini huyu hapa akaja akasema slide ya 6 imenifurahisha kweli kweli. Dada Hamisa huyo kaka slide ya 6 amenona. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba usikute Aziz Ki kapigwa chini kimya kimya. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kama Hamisa ni kazuri, nyie acheni bana. Mteja wangu wa fighter umependeza sana. Lakini noma sana. Lakini mwenye namba ya Best na Solo naomba anipe, nataka nimuulize yule Mariamu wa primary, mam wa primary la 7 bado anaendelea na mchumba yule yule au kapata mwingine? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba you meet Travel Jackson, lakini dada wangu I love you so much. Huyu hapa akaja akasema kwamba hakika umejua kuliwakilisha taifa letu vizuri. Hakika umejua kuliwakilisha taifa letu vizuri.